Jina langu mimi naitwa Lucia Simoni Mboya, na mimi ndo mama marehemu, na mazingira alipotelea sio mbali, ni hapa hapa mtaani. Kaniambia mama, nataka ununulie chipsi. Basi mimi nikaenda na mtoto barabarani, nikamlia chipsi zake alizokuwa anataka, karudi naye nimembeba hivyo mgongoni. Tukafika njiani hapo karibu na nyumbani kwa jirani, akaniambia mama, nishushe, nataka nimfuate dada. Nikamshusha, na mimi nikamwambia yule dada, mtoto anakutaka. Akaniambia basi mshushe nifuate. Nikamfuata, basi yule dada yake alikuwa anamtaka. Baada ya muda kidogo nikamtuma kakake kamlete mtoto aje alale. Kakake akaja akaniambia, mama, dada hataki kuja, amesema nabaki na dada dukani. Basi nikanyanyuka mwenyewe nikaenda kwa dada dukani. Michelle yuko wapi? Akaniambia ameshaondoka hapa mbona. Basi nikarudi. Huyu dada alivyomaliza kupika akawa analisha watoto wote wa kwangu na wa kwake. Basi mtoto wake akasema, mamake akasema, mama nataka niende nje nikakojoe. Alipomwambia mamake anataka aende nje akakojoe, basi akaenda na mwanangu. Mwanangu naye akamwambia na mimi nataka niende nje. Alikuwa kwa jirani, ndio alimfuata mwenzie kucheza.
Ni ushirikina umejaa hapa kwenye huu mtaa. Ushirikina. Yaani ushirikina umejaa, ni watu waseme tu ukweli. Kuna watu wanakaa hapo hawafanyi kazi masaa 24 ni kuloga, wengine wanatoka mtaa mwingine wanafanya mazingambo, wanakufuata, wanawapa watoto pipi kwa nguvu kwenye huu mtaa. Wanafanya uchawi alafu watu wanaogopa kusema. Wanaogopa kusema nini? Mazingira ya utata kwa sababu mtoto ameibiwa saa 7. Hiyo saa 7 watu wametafuta mpaka mtoni, kila mahali mtoto hajapatikana. Saa 7 ndiye akarudishwa akaenda akatupwa pale. Maana kama watu walienda mtoni kila mahali, kwa nini watu wanaficha? Kwa nini watu wanaficha na uchawi upo, ushirikina upo, na waganga wamejaa hivi kwenye mtaa? Mazingambo ya kutosha. Kama mimi jana nilikuwa naomba tu nalia uchungu wa mtoto akanipiga na mawe. Mawe iko pale nitaenda kuwaonyesha.
Mimi naitwa Jennifer Salim Hassan. Kwa kweli tumesikitishwa sana na hili tendo la mtoto kufia hapa kwenye mto huu. Kwa sababu mtoto alipotea kuanzia Jumamosi saa 7. Tukazunguka kumtafuta mtoto mpaka huo usiku saa 8. Jana mpaka hiyo saa 6 watu wamezunguka, tukarudi tukasema sasa hapa tuje tuingie tuanze kusachi nyumba kwa nyumba. Wakati tunasubiri serikali ije ili tuingie nyumba kwa nyumba, tukasikia kelele huku mtoni. Tulivyosikia kelele huku mtoni, watu wote tukakimbilia huku. Kuja kweli tukamkuta mtoto yuko hapo, ndo akatolewa hapo, majirani wakamtoa wakamweka kule, ndo akaja akachukuliwa na maskari akapelekwa polisi. Lakini huyu mtoto jinsi sisi tunavyoona, mtoto hakufa kwa ajili ya maji.